Hello, mambo vipi watazamaji wa Jiko Point? Karibuni tujifunze mbinu za kuhifadhi maembe. Kama mnavyofahamu, katika baadhi ya masoko maembe yameanza kuadimika, msimu wake unaishia hivyo. Kwa hiyo kama ni mpenzi wa maembe kama mimi, unaweza ukayatunza kwa njia ambazo nitakuelekeza. Kwanza kabisa unataka uanze kwa kuyatenga, lakini pia unaweza ukayatenga kama hivyo, yaliyoiva sana, yaliyoiva kidogo. Na ikiwa ukakutana sasa na embe ambalo bovu kama hilo, unatakiwa uliweke pembeni kwa sababu halifai kutumiwa. Kwa baada ya hapo utayaosha vizuri na kuanza kuyamenya na kuyakatakata kwa saizi ambazo wewe unapendelea. Na katika hatua yetu hii au katika kujifunza kwetu huku leo, tutajifunza kuhifadhi maembe kwa kutumia jokofu, ambako tutayagandisha. Na yale ambayo mabichi kabisa basi tutayaweka pembeni kwa ajili ya kuyaacha hivi kidogo kabla tujarudisha kwenye friji, ambako kwenye friji anaweza kadumu hata kwa miezi mitatu, ni wewe tu. Kwa kisha yamenya hapo, unayakatakata kwa saizi ndogo ndogo ambazo zitakufaa na zinaendana na mahitaji yako. Yes, kama unavyoweza kuona hapo, mimi nimeshakatakata kwa sababu maembe yangu haya nitayatumia zaidi kwa ajili ya juisi. Na tunahifadhi kwa kutumia mifuko kama hivyo. Vinauzwa supermarket na kwenye baadhi ya maduka makubwa. Kwa utakachokifanya, utakuwa unachukua maembe kama hivyo, unaweka, hakikisha tu hauyaweki mengi kupitiliza kwa sababu tunataka yagande na wakati wa kugandia msikusumbue. Kwa kama hapo ukimaliza unabana. Uzuri wa mifuko inakuwezesha kubana kama hivyo, na ukisha bana kitu ulichoweka humo ndani hakiwezi kutoka mpaka utakapofungua hapo juu kama unavyoweza kuona. Ukishamaliza kama unavyoweza kuona hapo, maembe yako vizuri, utajihakikishia kabisa kama hayatoki, na unaweza kuyapeleka kwenye friji, au yaliyobakia unaweza kuweka tena kwenye mfuko mwingine na ukaweka. Mimi nilipata mifuko miwili, kwa hiyo nimeweka hapo kwenye friji, unaweza kusema freezer, sehemu ya juu ya kugandisha. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, utakuwa tayari kabisa umekwisha fanikiwa kuhifadhi maembe yako. Na yale mabichi unaweza kuyaamua kuyaweka chini, kuyatandaza kama wauzaji wanavyofanya, au unaweza kuyaweka katika sehemu kavu. Bye bye.